Majina naitwa Yusufu Yeremia Mwaigaga, nimeongozana na mtumishi wa Mungu hapa na nipo hapa pia kwa ajili ya kwa wale ambao wanatusikiliza kwenye Tunduma NLC FM saizi hapa. Pia mnaweza kutupata kwenye YouTube channel yetu kwa kuandika Ebeneza TV. Ukiandika hivyo basi unaweza kutupata pia. Hata kwa mafundisho ambayo amekuwa akiyafundisha hapa yote unapata kule. Amen.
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 Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, mfalme mwema ambaye ni mwokozi wetu, Baba, tunaliinua sana na kulitukuza jina lako. Asante Baba kwa ajili ya watumishi wote wanaopita kwenye madhabahu hii na kunena siri zako. Baba, ninaalika uweza wako na nguvu zako sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umewakusudia wasikilizaji wetu wa Tunduma FM, lakini pia watazamaji wetu wa Ebeneza TV. Na kuhitaji Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi. Nakataa kila mitandao ya adui Baba, haina nafasi. Kupitia jina la Yesu ninavunja kila kamera za kuzimu, ninavunja kila mitandao ya adui Baba, haina nafasi. Tunaalika uweza wako Baba, tuhudumie sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umetukusudia. Tunakuhitaji mwaminifu, tunakuhitaji mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunajidhiri kwako. Asante mwaminifu, tufunike kwa upako wako katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama nilivyojitambulisha, naitwa Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mimi ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unayetusikiliza kwenye, unayetuangalia kwenye Ebeneza TV, unayetusikiliza kwenye Tunduma FM, ni kwamba haya masomo tunataka watu wapanuke zaidi, kwa sababu mwingine hawezi kuelewa. Anayetusikiliza kwenye Ebeneza TV, kama mtumishi alivyotambulisha hapo, ni kwamba hata ukiwa China unatusikiliza, unatuangalia. Hata ukiwa Marekani unatuangalia kwenye Ebeneza TV. Lakini redio yetu ina upana sana, imepanuka sana kwa saizi, kwa sababu naona watu wananipigia simu kutoka Sumbawanga, watu wanapiga simu kutoka bondeni kule mbali kabisa. Kwa hiyo huku Makete wanatupata, lakini Zambia ndani kabisa ambako ni kilomita zaidi ya 100 wanatupata huko. Tunamwinua sana Kristo, lakini kikubwa tunachotaka ni namna ambavyo unahitaji kupanuka kwenye utumishi.
Amen.
Lakini wewe ambaye hujaokoka, ni fursa yako ya kuona na wewe ukienda kuokoka ili ukayaishi haya ambayo tunayoyafundisha kwako.
Amen.
Kwa sababu hatufundishi kwa kujifurahisha, tunafundisha ili uweze kuchukua hatua ambayo ikupe matokeo ya kile ambacho tunachokifundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo la leo ni Mungu anavyoweka mambo yake na baraka ili upate duniani. Mungu anavyoweka baraka zake ili upate hapa duniani. Kwa hiyo ndani ya Mungu ni kwamba anachotaka kwa mwanadamu kuwepo hapa duniani aweze kuishi kwenye baraka ambazo yeye amekukusudia ili uweze kutembea naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama mwingine huwezi kunielewa, ni kwamba kuna jambo ambalo adui anataka kuvuruga au amevuruga au amesha kuondoa kwenye hiki kitu ambacho Mungu anataka kwa mtu ili kiweze kumpa matokeo ya kile ambacho anahitaji kukipata. Kwa hiyo adui shetani ambaye Baraka vyake ambao ni wachawi, lakini miungu. Kwa hiyo anatumia miungu ili ile baraka ambayo Mungu ameweka kwa mtu hapa duniani usiweze kuipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu miungu imetengeneza matokeo, na ndiyo maana nikasema saa nyingine unakuta kwenye ukoo wote wana mfumo mmoja wa kuishi. Kwa nini? Kwa sababu kinachowa training au kinachowafanya wawe pale ni kwamba ni madhabahu ya miungu ambayo imetengeneza maisha yao. Mwingine hawezi kunielewa. Anaweza ukawa wewe saa nyingine unapenda kuokoka, lakini kwa kuwa miungu na yenyewe ina kazi yake, namna ambavyo iweze kukukwamisha, lazima ikuvute urudi nyuma, kwa kuwa yenyewe ndo ina nafasi kwenye fikra zako, kwenye akili zako, kwenye ufahamu wako, ndiyo ina nafasi. Kwa hiyo kama imepata nafasi, ndivyo ambavyo nakuta hiyo miungu ukoo mzima, na maana uko hivyo, unakuta mtoto, unakuta wajukuu, unakuta wote. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho adui anakikwamisha, mwingine hawezi kuelewa. Unaweza ukaona mwingine miungu imeshatamka kwamba kwenye ukoo wetu haruhusiwi mtu kuwa na baskeli. Kuwa na baskeli haruhusiwi mtu. Kwa nini? Kwa sababu wanajua ukiwa na baskeli basi kuna matokeo. Kwa hiyo wale wanafunga agano. Kwa hiyo wakishafunga agano, ghafla unainuka wewe unapata baskeli. Ghafla unakuta umekaa nayo siku mbili tatu, umeiuza. Kwa nini? Kwa sababu miungu haitaki hiyo baskeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au mwingine anakuambia haiwezekani mtu kushika fedha labda kufika milioni 1 au 500,000 au 200,000, haiwezekani. Na kwa sababu matokeo yaliyofunga ni miungu. Kwa hiyo jinsi ilivyofunga ni kwamba ukijitahidi ukapata milioni 1 na 100,000, lazima miungu iweze kulalamika. Ghafla unaingia kwenye mjadala, unaingia kwenye matokeo, huyu amepateje? Sijui sisi tunashughulika. Oh, unakuta ukoo mzima unakujadili kwa nini, labda ameenda kwa mganga. Kwa nini? Kwa sababu kinachowapa waweze kukwambia hicho kitu ni kwamba ni miungu, kwamba sisi na maana ni wa kuishi kwenye mfumo huu. Kwa hiyo kama ni wa kuishi kwenye mfumo huu, huyu anatokeje kwenye hapo ambapo miungu ina? Kwa hiyo miungu itaenda kusema na kaka, miungu itaenda kusema na dada, miungu itaenda kusema na baba, miungu itaenda kusema na watu mbalimbali. Kwa nini nasema? Kwa sababu inataka ikutoe kwenye mfumo ambao nimesema Mungu ameweka baraka zake ili upate hapa duniani. Kwa hiyo kama ikiingilia kati ni kwamba hizo baraka uwe na uwezo, uwe na uhakika huwezi kupata, kwa sababu ukisoma Yeremia 29 ule mstari wa 11, neno la Mungu linasema, Yeremia 29 ule mstari wa 11, neno la Mungu linasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ndani yake ni kwamba anamuwazia mwanadamu, anamuwazia mwanadamu kwenye mafanikio. Kwa hiyo kama anamuwazia mwanadamu kwenye mafanikio, ghafla huyo mwanadamu anakutana na pingamizi ambalo linaitwa miungu. Kwa hiyo anasema ninampa ninyi tumaini, anasema ninawapa mawazo ya amani. Kwa hiyo kama Mungu anataraji au Mungu ameagiza juu ya mawazo ya amani siku zote, anasema ninayo nawawazia ninyi kusema Bwana mawazo ya amani. Kwa hiyo mawazo ya amani, cheki ambacho kinakuja kwako ni kwamba huwezi kupata amani. Ghafla utasema huyu ameniuzi, sijui huyu kafanya hivi, sijui huyu kafanya hivi. Kwa nini? Kwa sababu ni matokeo ambayo miungu inataka isikupate hiki kitu. Kwa sababu nashangaa tu anasema nina hasira, nina hasira. Umefikiri hasira hizo zinakuletea nini? Hasira zikizidi ni kwamba kinachotokea ni kwamba kinachotokea kwa mtu ni kwamba kinatokea kwamba kinajazwa kwenye moyo, na moyo ukijazwa hasira ni kwamba moyo haujaumbiwa kubeba vitu vizito. Kwa hiyo ghafla kinachotokea ni kwamba inashuka ile hasira, ghafla inakuja kwenye miguu, unakuta ghafla watu wanauma miguu. Kwa nini? Chanzo chake ni hasira. Chanzo chake ni hasira. Unafikiri unaweza ukaona mtu mwingine akaingia ndani ana hasira, ameshika kabati anaanza kuishusha chini, anabonda bonda chote ambacho vyote ambavyo vipo, anashika TV anaipiga, anaishika TV, anagonga gonga kila kitu, anaharibu mle ndani. Kwa nini? Kwa sababu ukimuuliza maana yake nini, alafu ametulia, alafu ndipo unamuuliza nini, unagundua ni hasira. Na hasira baba yake ni miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasira baba yake ni miungu. Kwa hiyo hawezi kuji na saa nyingine mwingine kwa jinsi alivyo nakuta yuko kujisifia na hiyo hasira, akiona kwamba ni kama hasira ni kama kuna matokeo ambayo ni kama kuna sifa fulani kwamba wamwambie fulana na hasira, wamwambie ukoo fulani na hasira, lakini kumbe kilichokamata kwenye matokeo yake ni kwamba ni miungu. Miungu ndiyo iliyoweka hasira. Kwa hiyo hakuna mtu nakuta vitoto vidogo vyote vinataka kugombana na baba, vinataka kugombana na kaka. Kwa nini? Kwa sababu si wao, kwa jinsi ya mwili wakiwashauri wanaona ni kwa kweli wamekosa, lakini kuna matokeo ambayo ni adui ambaye anaondoa furaha ambayo Mungu anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, kusema Bwana ni mawazo ya amani. Kwa hiyo unagundua kwenye nyumba hakuna amani, unagundua kwenye nyumba hakuna amani, huyu hasemi na huyu, huyu hasemi na huyu, huyu hasemi na huyu, lakini chanzo chake au tatizo lake anayelisababisha ni kwamba ni miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine hawezi kunielewa. Zaburi 23 ule mstari wa kwanza. Zaburi 23 ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ghafla kitu kinachotokea kwako ni kwamba okay, umepungukiwa hekima huna, umepungukiwa una hasira, umepungukiwa huna hela, umepungukiwa huna gari, umepungukiwa huna kile kitu ambacho, lakini ni Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwa hiyo anasema sitapungukiwa na kitu, kwa sababu yeye Bwana ni mchungaji wake. Kwa hiyo kama Bwana ni mchungaji wake, ni kwamba Daudi anasema sitapungukiwa na kitu. Kwa hiyo ndani yako kibeba, ndani yako kimbeba Mungu. Mungu anatuambia kwenye Zaburi 23, kwa kuwa amani na furaha itajaa kwako. Kwa kuwa amani na furaha hawezi kuja miungu hawezi kuja kuitoa. Kwa hiyo ukikuta amani kwako haipo, mwingine haelewi. Umefikiri kuna nyumba ambazo nakuta baba ameachana na mume wake, lakini mtoto naye ameachana na mume wake, naye watoto wameachana na wake zao wa kiume. Kwa nini? Kwa sababu kinachosababisha si kitu kingine, Sio kwamba ni kusema au ni vile ambavyo walivyo, ni kwamba kinachosababisha ni kwamba ni miungu, kwa sababu huna ambacho unaweza kujieleza. Kwa nini? Kwa sababu neno linasema Bwana ndiye mchungaji wako. Okay, Bwana sio mchungaji wako. Okay, miungu ndiyo inayokuchunga. Kwa hiyo kama miungu ndiyo inayokuchunga, ni kwamba itakupa matokeo, itakwambia mke huyu hafai, itakwambia mwanamke huyu hafai, hata nimezaa naye watoto watatu sijui wanne, hafai. Alafu naye wa kike atakutana na hiyo mitandao kwamba huyu mwanaume hafai, huyu mwanaume hafai. Kwa nini? Kwa sababu ni miungu imetengeneza matokeo ambayo unapata ghafla, unaingia kwenye matokeo ambayo huwezi kupata kile ambacho Mungu amekukusudia, kile ambacho Mungu amekukusudia kwenye baraka zake, kwa sababu kuna upako ambao kila mmoja aliyezaliwa, kila mmoja aliyezaliwa kuna kitu cha Mungu ambacho kinacheza, kuna kitu cha Mungu ambacho kipo kwake. Kwa hiyo ghafla miungu ikiingilia, ni kwamba ndani yako hicho kitu huwezi kukipata. Utajishangaa ni mtupu, utajishangaa hujui unafanya nini. Kwa nini? Kwa sababu matokeo yake ni kwamba yanategemea wewe ni nani.
Amen.
Je, Bwana ndiye mchungaji wako? Bwana ni mchungaji wa ukoo wako? Bwana ni mchungaji wa ndoa yako? Bwana ni mchungaji wa watoto wako? Kwa hiyo kama Bwana sio mchungaji wako, unashangaa matokeo yanayotokea si mazuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine hawezi kunielewa. Cheki ile Zaburi, hiyo hiyo Zaburi 3 ule mstari wa 6. Zaburi 3 ule mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Cheki anaposema fadhili, anaposema hakika wema na fadhili zitanifuata, ni kwamba ndani yako kile kitu ambacho kitaweka pingamizi kwako, iwe kwenye baraka zako, ni kwamba ndani yake ina maana haiwezi kufanikiwa, kwa kuwa Daudi anasema wema na fadhili zitanifuata, lakini anasema zitanifunika milele. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake umebeba ambaye ni mchungaji mwema, umembeba ambaye anasema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kwa nini? Kwa sababu ukikaa nyumbani mwa Bwana ni kwamba matokeo yake ni kwamba utakaa mazingira ambayo yako vyema, utakaa mazingira ambayo yako vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama mambo yako vizuri, ni kwamba uwe na uhakika matokeo yake, uwe na uhakika namna ambavyo utakavyoenda.
Amen.
Unahitaji kucheki na kufahamu maana yake nini juu ya fadhili zitanifuata na wema utanifuata. Kwa nini? Kwa sababu ni haki yako. Kama umeokoka, kama hujaokoka, nenda kwenye kanisa lolote ili uweze kuokoka huko, alafu uyaishi haya ambayo ninayokufundisha, uyaishi haya ambayo ninayokufundisha ili yaweze kwenda sawa sawa na jinsi ambavyo umekusudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine hawezi kuelewa, lakini unahitaji kujua sana hiki kitu. Usipojua kitasumbua na kitakusumbua, kwa sababu Isaya 1 ule mstari wa 19, hizo ni vile ambavyo Mungu amekukusudia katikati ya kuishi kwako. Hivi ni vile ambavyo Mungu jinsi ambavyo alivyo anahitaji kukusudia wewe, kwa sababu hakukusudii tu mazingira ambayo wewe unajua ni kama Mungu ameniacha, ni kama Mungu ameniacha. Uwe na uhakika ndani yako, unahitaji ndani yako kumpenda Mungu, unahitaji ndani yako kutembea kwenye neema ya Mungu, unahitaji ndani yako kutembea kwenye fadhila za Mungu, unatembea ndani yako kutembea kwenye Wema wa Mungu, kwa sababu ndani yake umejaa neema, umejaa fadhila, umejaa nguvu, umejaa baraka, umejaa uwezo ndani yako, ili uweze kutengenezea matokeo ya kila ambacho unahitaji kukipata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo cheki Isaya 1 ule mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Hiyo ni baraka ambazo Mungu anaachilia kwa mwana wa Mungu. Hizo ni baraka ambazo anaachilia kwa aliye anayemtumainia Mungu. Hizo ni baraka ambazo hata kama wewe hujaokoka, lakini kuna matokeo ambayo ukiokoka, kuna hivi vita ambavyo vitakuwa ni vyako kwako. Kwa nini anavyosema utakula mema ya nchi? Ni kwamba kuna matokeo ambayo unahitaji kuyapata, kuna matokeo ya baraka ambazo Mungu amekukusudia. Ndiyo maana anasema utakula mema ya nchi. Anasema utakula mema ya nchi. Kwa hiyo kama utakula mema ya nchi, ni kwamba uwe na uhakika kile ambacho utataka kukiishi hapa ni kwamba utakiishi, kwa kuwa Mungu kaachilia baraka zake kwako, kwa kuwa Mungu kaachilia nguvu zake kwako, kwa kuwa Mungu kaachilia baraka ili uweze kuzipata hapa duniani. Kwa kuwa baraka ambazo tunazoeleza ukienda mbinguni, mbinguni ni kwamba ukikaa mbinguni ni kwamba mbinguni hakuna vyakula, mbinguni ni kuimba. Lakini hapa duniani Mungu anasema utakula mema ya nchi. Kwa nini? Utakachotaka kitakuja, kwa sababu ndani yake umebeba utii na umebeba unyenyekevu katikati ya kumtumainia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukicheki hivi vitu lazima utazame na uweze kujua maana yake nini juu ya hiki kitu ambacho ukitembea nacho kinakupa matokeo, ukitembea nacho kinakupa kile kitu ambacho kinahitaji kuzaa kitu kwako. Mwingine hawezi kuelewa. Uwe na uhakika namna ambavyo ilivyo, unahitaji kufahamu kama mtumishi. Lakini kama wewe hujaokoka, uwe na uhakika kama huwezi kujua ni kwamba kuna vitu ambavyo utashindwa kwa sababu kuna matokeo ambayo hujafanya. Utiifu wako utakupa maisha mazuri. Utiifu wako kwa Mungu utakupa kuishi vyema.
Amen.
Kwa hiyo kama huwezi kuwa mtiifu kwa Mungu, huwezi kula mema ya nchi. Kwa hiyo inategemea namna gani, mwingine hawezi kuelewa. Ndiyo maana mwingine akipata tu hata tu fedha kidogo, cha kwanza ni kuoa mwanamke, ni kuoa wanawake na kutembea na kutembea. Kwa nini? Kwa sababu kinachomfanya afanye vile sio yeye, ni miungu ambayo imetawala, imenyang'anya furaha kwake. Kwa hiyo ghafla anatembea na huyu, ghafla anatafuta huyu, ghafla anaoa, ghafla inakuwa ni matokeo ambayo hayana mshiko. Lakini kama ndani yako umetengeneza matokeo ya kutii kwa Mungu, ni kwamba kinachokuja kwako kinakuja kitu ambacho kinafanya kitu kwako kiwe fresh. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hakiwezi kuwa vizuri, ni kwamba uwe na uhakika mazingira yako ni kwamba yatakusumbua, kwa kuwa ndani yake yanategemea matokeo ya kile ambacho ya utii wako ndani ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cheki ambacho Mungu anasema kwenye Kumbukumbu 28 ule mstari wa 3, lakini pia na wa 6. Kumbukumbu ya Torati 28 ule mstari wa 3, lakini pia nitasoma na wa 6. Neno la Mungu linasema, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. 6 inasema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo uwe na uhakika ndani yako ukiwa na utii kwako wa Mungu, ni kwamba Mungu anasema popote utakapoenda uwe na uhakika utabarikiwa. Ukienda shambani ukisema ngoja nikalime mashamba, Utabarikiwa. Kama wengine watapata gunia 30 au gunia 20, wewe lazima upate zaidi, kwa kuwa hiyo ni amri ambayo inaelezwa kutoka kwa Jehova. Hiyo ni amri ambayo imetoka, hiyo ni oda ambayo imetoka kwako, ambayo iko tayari kufanya hicho kitu, ili kwamba utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Kwa hiyo shambani lazima upate mbaraka, lakini cheki uingiapo popote utakapoingia, ni kwamba nasema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Kwa nini? Kwa sababu hicho kitu ni automatic. Hicho kitu kipo kwa ajili ya hicho kitu ambacho kinakupa matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unahitaji kucheki, mwana wa Mungu, unahitaji kucheki kama ukiona hivi vitu havitokei, kwa nini havitokei? Lazima uwe na maswali ya kujiuliza ili ikupe matokeo ya kile ambacho unahitaji kurudi kwa upya, unahitaji kuomba kwa upya ili Mungu aweze kukuwezesha, ili Mungu aweze kukuwezesha na kukudhihirishia kile ambacho unahitaji kukipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mashambani ni haki yako kubarikiwa. Kwa hiyo ukiwa mjini, ukiwa Kariakoo, ukiwa Mbeya, ukiwa Tunduma, ni haki yako kubarikiwa. Ukienda kulima kwenye mashamba kokote, mashamba ni haki yako kubarikiwa. Kwa hiyo lazima ucheki na ufahamu hivi vitu.
Amen.
Usipofahamu utajua kwamba ni kama baraka ili upate hapa duniani. Baraka ili upate hapa duniani ni kwamba Mungu ameziweka ziko tayari, lakini ni wewe kwako kutii na kuwa Bwana ndiye mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuna nusu saa, kwa hiyo nataja namba yangu ya simu ili wewe unayetaka kunitafuta au kuandika message 0799 367 281. MWAL.YEREMIA 07 0799 367 281, 0759 367 281 kwa ajili ya ushauri zaidi na mawasiliano zaidi. Wewe unayetaka kuokoka, mwaminifu, ninakupenda. Asante kwa ajili ya saa hii Bwana ambayo umekuwa pamoja nasi. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Baba, ninakuinua kwa ajili ya somo hili ambalo umeachilia kwake. Baba, kaachilie uweza wako na nguvu zako, ili mwaminifu vile ambavyo Baba kuna matokeo ambayo hapati kuanzia sasa, ninaachilia uweza wako ili aanze kupata. Mwaminifu liye Baba uliye Mwokozi wangu, pokea sifa, utukufu na heshima ni kwako uliye mwema, kupitia jina la Yesu. Kila miungu iliyokamata katikati ya ukoo huo, iliyomkamata huyu mtu dada, huyu mtu baba, huyu mtu kaka, ninavunja na kuharibu na kuteketeza. Baba, haina nafasi. Na alika nguvu zako na uweza wako Baba, utawale mwaminifu na kumiliki tumaini letu, mfalme mwema, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, narudisha utukufu, narudisha heshima, narudisha kwenye kiti chako cha enzi, nikiomba mwaminifu na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen.
Amen.